Azam ilipaswa kuwa Mamelodi Sundowns ya Bongo.
Eh.
Unanielewa? Pale South Africa, Kaizer Chiefs na Orlando Pirates ndio timu za wananchi, ndio zenye mashabiki wengi, lakini kuna uwekezaji mkubwa sana umefanyika pale Mamelodi Sundowns, pamoja na kuwa yenyewe sio timu ya wananchi, lakini imetengeneza heshima kubwa sana, sio tu kwenye soka la South Africa, lakini kwenye soka la Afrika. Wamekuwa mabingwa wale wa Afrika na records zao, performance mle ndani, namna ambavyo wame dominate. Ile ndio ilipaswa kuwa njia ya Azam FC. Yaani kama kuna mtu karibuni unamuona kuwa role model wa Azam FC ni Mamelodi Sundowns, kwa sababu na wenyewe wamekuja wamewakuta wananchi Orlando na Kaizer wakiwa wako pale, ikatengenezwa timu ikawekwa nguvu na baadaye imeenda kuchukua ufalme sasa wa mpira wa South Africa. I thought kwamba Azam FC wanaelekea huko, lakini haya matokeo sio kwa maana ya kuwadharau Mbeya City, lakini kwa kutazama ubora wa Azam FC anapocheza yuko nyumbani, ambaye hana uhakika hata wa asilimia 70 ya kuwa bingwa wa ligi yetu msimu huu, nguvu kubwa lazima iende huku kwenye kushinda hiki kikombe cha CRDB, kutengeneza kabisa uhakika kwamba sasa hivi kama atakosa Champions League basi ataenda kombe la shirikisho, kwa sababu mshindi wa kombe letu la CRDB anapata qualification ya moja kwa moja kwenda kushiriki michuano ya kimataifa msimu unaokuja kwenye njia ya Confederation. Kwa hiyo hii inasikitisha kwa timu yenye weight ya Azam kiukweli.